Wengine waliuawa na vitu vya kutisha, wengine waliuawa na vitu vya ajabu, wengine na wanyama wakali. Mimi tu ndo nilisalimika na nilifika mpaka ufukweni. Hapo nilipatwa na matumaini kwamba nitapata msaada wa watu, hata wavuvi. Nilikaa pale ufukweni siku 4 nikiwa sijaona mtu tena, njaa kali ikiwa inaniadhibu. Nilijikuta natamani kurudi gerezani, ila niliogopa kukatiza msitu huu tena mpaka kufika huko. Mwisho wa siku nilijikuta nimeanza kula kila ninachokiona mbele yangu ili kuzima njaa. Nashukuru Mungu alikuwa upande wangu, sikupata magonjwa. Siku za mwanzo niliteswa mno na mazingira, huku nikiwa naona vimbwanga vya kila rangi, ila nilikuja kugundua kwamba huu msitu unakuwa na maajabu mengi mida ya usiku, na hapo ndipo utakapoona watu wa kila rangi. Na ili uwe salama, niligundua lazima ulale sehemu ambayo sio rahisi hata harufu ya damu yako kusambaa. Na hapo ndo niliamua kutengeneza hilo shimo ulioliona tena kwa kutumia mti. Tangia nianze kulala kwenye hilo shimo, sikupata tena maswaibu ya mwanzo, na chakula changu ndo kama unavyokiona. Na kuingia katikati ya msitu ni hatari kwa sababu kuna wanyama wakali tena wa kila aina. Kwa hiyo maisha yangu yote nikaribiana kwenye hizi fukwe, na nikitaka kupata mnyama wa kula naenda msitu wa upande wa pili, walau kula hakuna wanyama wengi wakali, ila ndo nakuwa makini mno. Kwa hiyo kijana Norman.